A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa usalli wa usallim ala habibina wa khalilir rahmani Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd.
Sallallahu alayhi wasallam.
Baada ya kumlani shetani aliyefukuzwa katika rehema za Allah na kuanzia jina la Allah mwenye rahma na mwenye kurehemu, kila sifa kamilifu ni zake Allah jalla jalalu, Bwana wa viumbe vyote. Na rehema na amani zimwendee kiongozi wetu, mpenzi wetu, mpenzi wa Rahmani, Nabii Muhammad, na kwa familia yake takatifu na masahaba wake wema na waumini wote wanaojitahidi kumwigiza kwa mwendo mwema hadi siku ya Kiyama.
Salawatu rabbi wasalam.
Karibu tena wasikilizaji wetu na watazamaji wetu wa vipindi vya dini yetu hapa kuhusu television Umma Wetu. Somo hili la ikhlasi kwa uzito wake, upana wake na wingi wa aya na hadithi zilizokuwa sahihi kabisa za Mtume sallallahu alaihi wasallam, linatulazimu kila mara kulirudia ili tulihisi kwamba limetuchochomea, limetuingia, tumelielewa vizuri, tumelifahamu vizuri. Kwa sababu ikiwa kama maimamu wetu watukufu walitunga vitabu vyao wakaanza na ikhlasi, yani ikhlasi ni ukweli wa kauli na ukweli wa matendo, na ukweli huu unajulikana kama unatoka moyoni. Ndipo palipokuwa na nini? Ihdharu nia, kuhudhurisha, kuleta nia, yani kuileta nia kwanza, hujatenda kitendo au hujasema kauli yote. Na ndio maana imamu wetu Imamu Nawawi, Mungu amrehemu, akasema kitabu A'mali Alqulub, yani uwanja, mahala, namna za kufahamu matendo ya moyo. Akisema hivi tunafahamu moja kwa moja kuwa kuna matendo ya viungo vingine, na moyo pia, japo una kazi kubwa tena nyingi kiimani, moyo unatumika kuhifadhi, moyo ndio unatumika kunuia yale yaliyokuwa mazuri au mabaya, kabla ulimi haujasema, kabla macho au masikio au mikono, miguu kutenda, moyo kwanza unaamua kheri, moyo unaamua shari, moyo unaamua. Kwa hiyo hivi ni vitendo vya moyo, japokuwa pia unapovuta hewa nzuri au hewa mbaya, moyo unaathirika. Hewa nzuri, oxygen, maana yake moyo unatumika, damu inazunguka mwili mzima, inaeneza uhai, uzima mzuri, afya njema, oxygen katika ubongo wako, oxygen katika mwili mzima. Na moyo huu huu, kinyume cha kazi za kuusafisha moyo na kuupa afya moyo, unatupa afya pia kiimani. Na ndio maana utakuta katika matendo yetu yote ya dini na yasiyokuwa ya dini, ya ibada na yasiyokuwa ya ibada, hakuna mtu labda amesukumwa au ameshtuka ndio anaweza kufanya kitendo cha ghafla au katoa neno la ghafla bila kuliwaza na kulifikiria. Lakini kinyume na hapo, hakuna kitendo wala neno ila vyote vimetoka moyoni. Kwa hiyo tunakubaliana na kwamba moyo ni kiungo namba moja cha muhimu, ndiye bwana mkubwa, kama alivyotuambia Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ala wa inna fil jasadi mudgha, Mudgha katika lugha ya Kiarabu ni kipande cha nyama waweza kukitafuna.
Sallallahu alayhi wasallam.
Madagha yamdaghu. Kwa hiyo unaweza ukatafuna, lakini kazi zake, kwa kuwa moyo umesimamia uhai wa mwanadamu au wa viumbe, kama viumbe tunachangia nyoyo, kiungo hiki kikisimama na uhai unasimama, yani kifo tayari. Na ndio maana kiungo hiki hakilali usiku wala hakilali mchana, toka kilipopuliziwa roho, siri ya uhai katika tumbo la mama miezi 4, kiliyepata uhai kikaanza kazi mle katika tumbo la mama mpaka siku ya malakul mauti kutoa ile siri roho ya uhai, nacho kikasimama kwa sababu kazi zake zimekwisha. Kwa hiyo mnaona na mnaelewa kwamba ni kiungo muhimu sana hiki kiungo. Idha salahat salaha aljasadu kullu, kiungo hiki kikiwa kizuri kinakula aya za Allah subhanahu wa ta'ala, kinakunywa aya za Allah subhanahu wa ta'ala na mafundisho ya mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kinakwenda vizuri, hakitougua pressure, hakitokuwa na tension kila mara, mishtuko mishtuko, kitakula kama alivyopanga Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Jalla jalaluhu. Sallallahu alaihi wasallam.
Hata ukila vyakula na ukanywa vinywaji, ukijua hivi vinywaji na hivi vyakula vitaumiza mwili wangu, moyo unauepusha, usiupelekei hizi sumu au haya matatizo. Hapa ndipo anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukipata huu moyo amani, kheri, raha, starehe, ikiwa ni kiucha Mungu kwa aya na hadithi na hekima na mawaidha mazuri, kinatetemeka, kinafurahi, kisha kinaleta furaha mwili mzima. Yani moyo ukifurahi na mwili mzima unafurahi. Moyo ukikasirika, mwili wote unachukia. Takbir,
Allahu akbar.
tahlil,
La ilaha illa Allah.
tasbih.
Subhanallah.
Mashaallah, tabarakallah. Kwa hiyo tunaendelea na akasema a'malul qulubi, vitendo vya moyo ni vingi, hatuwezi kuhesabu tukavimaliza, lakini hapa anaanzia kwenye kitendo kikubwa ambacho toka tuko wadogo tulikuwa kama mfano hivi mwezi wa Ramadhani unasogelea, tulikuwa tunafanyiwa nia kila baada ya tarawih, tunanuishwa, yani mwalimu wetu anasema na sisi tunarudia yale anayosema na waitu na waitu na kadhalika. Lakini haikuwa hivyo hivyo hata katika kutaka kwenda kuswali, kutaka kwenda kukoga, kutaka kwenda kufanya yale yote yanahusiana na ibada, tulikuwa tunapewa mafundisho ya kunuia, na ambapo nia ni kitendo cha moyo kinatokana na nini unataka kusema na nini unataka kufanya. Idha salahat salaha aljasadu kulluhu, moyo ukipendeza ukawa mzuri, ukatulia, unagonga vizuri, unakunywa aya na hadithi, unakula aya na hadithi na vyakula vingine kama ilivyokuwa ni kimnofu kama mwili wote, basi na mwili wote na mwanadamu na fikra zake, maneno yake, matendo, anakuwa mtu mzuri. Wa idha fasadat fasada aljasadu kulluhu, na kikiharibika, kikiwa ni mawaidha mabaya au maneno mabaya, kikaharibiwa na fikra mbaya, kiungo kikaharibiwa na macho yaliyoleta habari mbaya, ya masikio yalisikia habari mbaya, picha mbaya, au yani hewa isiyokuwa nzuri kwa mwili, basi kikitetemeka, kikapata athari, kikaathirika, kikaumia katika hali zote mbili, na mwanadamu anaharibika. Ala wa hiya alqalb. Kwa hiyo tambueni kwamba ni moyo. Kwa hiyo moyo kwa kuwa ni kiungo cha mapenzi, chuki, cha raha na starehe kwa mwanadamu yeye mzima. Hapa lazima tushughulike na kiungo hiki, Tukipe yani haki zake. Tukikipenda tutakishughulikia vizuri, na chenye pia kitakuwa na afya njema, kitatufurahisha. Akasema sasa katika matendo ya moyo, ihdaru nia, kuleta nia. Na nia ni nini? Nataka kufanya jambo fulani, napendelea kufanya jambo, mradi fulani, shughuli fulani, ibada au chochote. Tayari moyoni mwako wewe unazungumza na moyo wako pale pale unakwenda na Allah anaangalia katika nyoyo. Anasema Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah haangalii sura zenu wala haangalii viwiliwili vyenu. Allah anaangalia wapi? Nyoyoni mwenu. Anaziangalia nyoyo na yale yanayotokana na nyoyo ni nini? Matendo. Kama moyo umenuia vibaya, matendo yataonekana.
Bye.
Kama moyo umenuia vizuri, matendo mazuri na maneno mazuri yatafuata.
Itakuwa mazuri.
Kwa hiyo tujitahidi tuwe watu wa nyoyo nzuri, hata tukiletewa fitna, kashfa, matusi, kero, dhiki, tabu, nini, tusikubali hivyo vitu viingie katika nyoyo zetu. Tukitaka amani, afya, kheri duniani mpaka mbele ya Allah tabaraka wa taala, katika ulimwengu huu umetuzunguka wa fitna, kila aina fitna, kila aina fitna. Tukitaka amani kabisa, starehe, ukiwa na vidogo vichache unaridhika, ukiwa na vingi unashukuru vyote, ukiwa na matatizo unasubiri, ukiwa na kheri una shukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kheri zile. Basi tujitahidi nyoyo zetu tusiziingizii matatizo. Ndio pale mtu unamuona ana starehe na hana kitu katika vitu ambavyo vinaleta starehe kwa watu, Pesa, sijui manyumba mazuri, magari mazuri au nguo. La, unakuta mtu ana starehe, hana matatizo na ulimwengu, hana matatizo na dunia. Kwa sababu mtoto wa dunia huhangaishwa na dunia mpaka anakufa. Dunia haikumridhisha. Ikikupa milioni utataka milioni 20. Ikikupa nyumba moja, dunia ikikupa nyumba utataka nyumba ya 100. Kile utakachokitaka kidunia hautoshiba. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu ameumbwa anatamani vingi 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 na hamalizi. Ingelikuwa mtu anapata vingi anasimama kidogo apumzike kutafuta hela. Kina Bill Gates na mabilionea wengine duniani, wanaume kwa wanawake, wangekosha simama. Sasa sisi tumeshapata za kutosha, sasa tunatulia, tule, tustarehe, si ndio? Lakini wanatuletea misukosuko hizi, sumu zote za kupigwa huku na kule, zinatengenezwa huko ziingizie pesa mabilionea fulani. Ha? Yote ni nini? Nyoyo zao mbovu, hazina amani. Kwa sababu nyoyo za kidunia hazimkumbuki Allah, hazimpendi Allah, haziipendi kheri, hazipendi pepo, hazipendi kuchangia na watu, hazipendi kheri na amani ulimwenguni. Matatizo. Ndio maana nyoyo zetu tuzichunge kabisa na kuingiza vitu vya kidunia dunia dunia ndani ya moyo. Weka Allah subhanahu wa ta'ala moyoni mwako, mapenzi ya Allah full kabisa jaza, mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam jaza, mapenzi ya Qur'ani jaza, mapenzi ya wema jaza, ya wachamungu jaza. Pana kujaza kuingiza kitu chochote. Na ndio maana waulama wetu wachamungu wanasema haiwezekani moyo mmoja uweke kheri na shari. Ukiweka Qur'ani na mawaidha, hekima katika moyo wako, hautoweka tena miziki, hautoweka misondo, hautoweka mavicheni pati, hautoweka mavicheni kitchen, hautoweka chochote katika vitu vinaleta maradhi. Hutoweza.
Yaani havikai pamoja, ni positive na negative, eh? Sawa, lakini hapa lazima sisi Waislamu wa ulimwengu huu mbaya mchafu sana, umechafuliwa na wanadamu wasiomjua Mola wao, wanachafua dunia na kila kitu kwa ajili ya hela, pesa, eh? Wengine uchafuzi tu, yani wanachafua mazingira, nyoyo za watu zichafuke. Wakishawapata watu wakachafuka nyoyo, tayari mambo yanaharibika ulimwenguni. Na wao wanataka hivyo. Sasa Arrahmani yuko na kambi yake na Sheitani yuko na kambi yake. Allah hana shughuli na waja wake, aliwatumia mijumbe na vitabu. Anayetaka faman shaa falyumin, anayetaka aamini, waman shaa falyakfur, na asiyetaka kazi yake akufuru. Kule baada ya kufa na kwenda kuyaona maisha mapya, ndio watu wengine watalia, watajuta, watalaumu. Lakini wale waliojitahidi wakaepuka yale aliyokataza, ghafla tumekufa hapa kama zilzala kule, watu wamekufa 40,000 na zaidi, eh? Hakuna mtu alilala pale ndani anajua anakwenda kufa. Kuna mtu angelala katika zile nyumba za Uturuki kule na Syria na kwingine na wapi, na accident juzi juzi Ugiriki kule, treni mbili watu walikuwa katika habari zao, biashara au shule au nini, treni mbili zimevaana moto, watu wamekufa mamia na nini. Unadhani walikuwa wamepanga wanakwenda kufa pale? Kwa hiyo kwa kuwa sisi hatujui siri za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi, kufa ni saa ngapi, tukufia wapi, kufa vipi, namna gani? Ndio maana tunakuwa kama mtu mwenye imani anaogopa hii dhambi sitendi, sijui kama nitatenda alafu ninusurike, kama nikifia kwenye dhambi itakuwaje? Nikifia kwenye madhambi itakuwaje? Maana mwenye akili ndio yule Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema,
Sallallahu alaihi wasallam.
alkayisu, mwenye akili nzuri, mandana nafsahu, anaizuia nafsi yake, kwa sababu nafsi inaamrisha sana tamaa, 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 nenda, nenda, iba, ua, chukua, vyako wewe, kusanya halali haramu, nafsi, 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 nafsi ile inayoamrisha maovu. Sasa kuna nyingine nafsi lawama, Hii nzuri kidogo, lakini si nzuri sana. Nzuri sana ni ile nafsu almutmainna, iliyotulia, yani imetulizwa na moyo umetulia. Nafsi ni wewe, wewe mzima wote, wewe ndio nafsi, si ndio? Wa nafsi wa masawaha, nafsi na kwa anapa Allah kwa subhanahu wa ta'ala, nafsi na kwa ukamilifu wake. Nafsi sio kipande cha mguu wala sio jicho wala sio kichwa tu, eh? Yani nafsi popote pale, mwili wako wote ni nafsi yako wewe mzima. Kwa hiyo ndio maana unaamua wewe mwenyewe kutenda au kutokutenda, kukubali au kukataa. Alkayisu, mwenye akili, mandana nafsahu, ni mwenye kupambana na nafsi yake chafu. Hakuna mtu nafsi yake imemshinda kabisa, yani hawezi kukaa bila kuteta, bila kuchonganisha, bila kuiba, bila wizi, bila zina, bila nini, bila madhambi yote hakuna. Kuna mtu hawezi kuishi kwa sababu ametawaliwa na shetani na nafsi yake na matamanio yake. Kwa hiyo huyu mtu anakwenda vibaya huko. Kwa hiyo man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-mauti, na akatenda yatakayomfaa baada ya kufa. Akitenda yale yatakayomfaa baada ya kufa, huyu mtu amekuwa na akili nzuri, kwa sababu hatojuta. Majuto ni mjukuu wa Swahili wanavyosema. Sawa. Kwa hiyo ikhlas nia, safisha moyo wako, utalala ulale kama kitoto kichanga. Mtoto mchanga yakishakunywa kifuani kwa mamake, si basi tayari ulimwengu wako haujui. Atashtuka tena anja, anapapasa, mama yuko wapi? Kama yupo analia, maanake na njaa au anaumwa au amechoka, usingizi atakulala. Ndio mtoto vile alivyo. Na sisi lazima tuwe kila mara na mifano ya watoto wachanga mbele yetu, ndio tutanusuru wengine na ndio tutanusurika. Wa amila lima ba'da al-mauti, akatenda yatakayomfaa baada ya kufa. Ndio haya tunafanya, tukutane, tusomeshane, tuogopeshane, tutahadharishane, kwa sababu mapenzi ya umma wa Mtume sallallahu alaihi wasallam au mapenzi ya watoto wa Adam, asili yetu sisi ni kunusuriana, tutoane katika ubaya, tutiane katika uzuri. Sawa? Na ndio maana hata katika mambo ya mabanki, mtu akiwa Ana shida anakuja kukopa, usimuombi zaidi. Ana matatizo kwanza kuja kukuomba. Labda wale ambao pengine wanataka vingi au sasa wanajiumiza wao wenyewe. Lakini asili ya deni ni kuwa mtu kaishiwa, anaomba msaada kwa njia ya kukurudishia. Lakini kuna wengine hawezi kurudisha, wasamehe, si ndio? Huyu sasa ndio Uislamu unatuomba tuwe watu wa aina hii, nia zetu ziwe safi kila siku. Usifuate nyayo za watu waovu, wamenifanyia na mimi nitawafanyia. La, utaharibika kama wao. Wa amma al-ajizu man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna ala Allahi al-amani, aliyeshindwa haya ndio yule anakaa, si wao ndio wamenipoteza, si wao ndio, si ndio hivi, si ndio Anaacha nafsi yake inapotea, inapotezwa, inaenda, inakunywa haramu, inakula haramu, inavaa haramu, inaangalia haramu, inasikiliza haramu, inaishi katika maisha. Alafu anasema, sio mimi, nafsi imenipeleka, sio rafiki zangu wamenipeleka, wameniangamiza, ndugu zangu. Lakini watu wengi wanamna wanasema inshallah, inshallah, wallahu ghafurur rahim. Anazamilia katika madhambi, anasahau wallahu shadidul iqab, shadidul adhab. Anasahau kama Allah ni mkali wa kuadhibu, adhabu zipo hapa duniani, akitaka na adhibu, akhira kule adhabu zipo tayari. Kama vile vile kuna starehe kwa wale ambao watakaokuwa wamejitahidi kuwa watu wema. Sio kazi ndogo, sio kazi nyepesi katika ulimwengu huu wa mashaitani wa kila modeli, kila aina, vishawishi vya kila aina. Nyoyo zinakwenda zitakazokula na kunywa katika ule uchafu zinakwenda vibaya, na zitakazojitenga na ule uchafu wa marafiki wabaya, makundi mabaya, nini, haramu zote na nini, pambana tu, utapata katika subira yako mema. Ikhlasu nia. Kwa hiyo nia yako kwanza, jipange, jiweke vizuri, sema toka leo ninanuia ya Rabbi, sitaki mimi tena katika madhambi kuniona tena kunisikia katika njia chafu yale ulioharamisha, sitaki. Hii ndio nia inayotakiwa katika maisha ya Muislamu, na mengine yote yatafuata kuwa mema kama nia imekuwa njema. Kwani ukiwa na nia njema utamwibia mtu, utamdanganyia mtu, utamdhuru mtu, hata kiumbe cha kawaida Sisimizi ukiona hutoikanyaga, unaipita unaipisha pembeni, na yeye ni kiumbe. Sio kwa kuwa unavaa kiatu na nini uende usage na viumbe wale ambao huna haki ya kuwasaga. Labda kama hukumwona imetokea, lakini ukimwona kiumbe mwingine mdogo mkubwa, mpe amani na yeye, labda nyoka au nge au sumu, vitu kama hivyo vinauma, vinaua. Lakini kinyume na hapo, salimu amri, nuia kuishi duniani vema, Allah atakupa raha, utaishi pepo ya hapa duniani kabla ya pepo ya akhera. Kwa hiyo ihdharu nia katika maneno, matendo yote tunakusudia kuyatenda na maneno yote tunakusudia kuyasema, yaliyojificha tukiwa tumefichama katika majumba yetu au yale tunayafanyia hadharani, watu wanaona au wanasikia. Tenda kwa nia njema, sema kwa nia njema, mengine yape upuuzi, wewe jikabidhi kwa Allah tabaraka wa taala. Hadi hapa tunamwomba Allah jalla jalalu atujalie tuwe katika watu wenye kuwa na usikivu mzuri.
Amin.
Atujalie tuwe katika watu wenye ufahamu mzuri.
Amin.
Atujalie nyoyo safi.
Amin.
Nia nzuri.
Amin.
Matendo mema.
Amin.
Maneno mema.
Amin.
Uhai mzuri.
Amin.
Kaburini pazuri.
Amin.
Akhera peponi.
Amin.
Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila mara atukumbushe kuwa na tahadhari, kuwa na maneno mabaya, tahadhari ya matendo mabaya, tahadhari ya vishawishi vibaya, tahadhari ya makundi na watu wabaya.
Amin. Amin.
Tujitahidi pale tulipo, tuwe tunakumbushana haya, tusomeshane haya, Ili tujinusuru sisi na tunusuru umma wa Mtume Muhammadin
sallallahu alaihi wasallam.
Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar.
Amin. Amin. Amin.
Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab.
Amin. Amin. Amin.
Allahumma hdina fiman hadaita wa afina fiman afaita wa tawallana fiman tawallaita wa barik lana fima ataita qina sharra ma qadaita innaka taqdi wa la yuqda alayka nastaghfiruka wa natubu ilayka.
Amin. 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 Amin.
Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina.
Amin.
Waslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna.
Amin.
Waslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna.
Amin.
Waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khairin.
Amin.
Waj'al al-mauta rahatan lana min kulli sharr.
Amin.
Allahumma aqsim lana min khashyatik ma tahulu bihi bainana wa baina ma'siyatik.
Amin. Amin.
Wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannataka.
Amin.
Wa min al-yaqini wath-thabati ma tuhawwinu bihi alayna masa'ib ad-dunya.
Amin.
Mati'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana.
Amin.
Waj'alhu al-waritha minna.
Amin.
Waj'al tha'rana ala man zalamana.
Amin.
Wansurna ala man adana.
Amin.
Wa la taj'al musibatana fi dinina.
Amin.
Wa la taj'al musibatana fi dinina.
Amin.
Wa la taj'al musibatana fi dinina.
Amin.
Wa la taj'al ad-dunya akbar hammina.
Amin.
Wa la taj'al ad-dunya akbar hammina.
Amin.
Wa la taj'al ad-dunya akbar hammina.
Amin.
Wa la mablagha ilmina.
Amin.
Wa la mablagha ilmina.
Amin.
Wa la mablagha ilmina.
Amin.
Wa la tusallit alayna bi dhunubina man la yakhafuka wa la yarhamuna.
Amin.
Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.